Na serikali ya umoja wa kitaifa kwa namna yoyote ile hakuhalalishi uchaguzi haramu, lakini mnapotoka katika misukosuko na migogoro katika uchaguzi, wala Zanzibar haitokuwa ya kwanza. Ni kawaida, lazima mpite katika kipindi cha mpito kuelekea kule ambapo mnadhani ndipo nchi inapaswa kufika. Ukiangalia historia yote ya serikali za pamoja, haikufuta madai ya msingi yale wanayolalamika. Mfano mzuri, kwa mfano, ukiangalia Ireland ya Kaskazini katika muungano wa Uingereza, ilikuwa na malalamiko yake mengi sana, lakini hatimaye chini ya Tony Blair walipoamua kufanya serikali ya pamoja katika Ireland ya Kaskazini, chama cha Sinn Féin kilishirikiana na chama cha DUP kuhakikisha kwamba wanaunda serikali ya pamoja ili kujaribu kutanzua tatizo lilokuwepo la mvutano wa miaka mingi sana ambalo lilikuwa na masaiba na misukosuko mingi pengine kuliko hata huku kwetu na Zanzibar. Lakini mfano mwingine vile vile ulijitokeza hapa Kenya tulipo. Kwa mfano Raila Odinga na chama chake wakati ule walikuwa na malalamiko mengi sana, chama cha ODM kuhusu uchaguzi, lakini bado haikuzuia baada ya machafuko yaliyotokezea, pamoja na kulalamikia uchaguzi na kutoridhika na kusema kwamba wale walikuwa ni washindi halali, lakini ilipofanywa mazungumzo walishiriki katika serikali kwa sababu ilikuwa ndio njia pekee ya kushughulikia yale ambayo alikuwa analalamikiwa. Kwa hivyo hata ACT Wazalendo kushiriki katika serikali moja ya kitaifa hakuhalalishi uchaguzi uliofanyika wala hakufuti madai yetu ambayo yamekuwepo juu ya namna uchaguzi ulivyoendeshwa, lakini ni njia pekee. Kama wanavyosema, unachagua baina ya sio zuri na baya, lakini baina ya baya na baya zaidi, au wazungu wanasema kuna evil na lesser evil. Kwa hivyo katika hili tumeamua kwenda katika njia hii kwa sababu ndio njia pekee ya kutoa fursa ya kufanya kazi kwa pamoja na kuyafikisha yale ambayo tunalalamikia ili yaweze kushughulikiwa, ili Zanzibar iweze kusonga mbele na Wazanzibari waweze kusonga mbele. Serikali ya Umoja wa Kitaifa si hisani kutoka CCM wala kutoka chama chochote. Serikali ya Umoja wa Kitaifa imo ndani ya katiba ya Zanzibar kupitia mabadiliko ya 10 ambayo yaliidhinishwa na wananchi wa Zanzibar wenyewe kupitia kura ya maoni iliyofanyika tarehe 31 Julai mwaka 2010. Kushiriki kwetu ni kwenda kutekeleza sehemu ya katiba ya Zanzibar ambayo ipo hivi sasa. Kwa hivyo si hisani ya mtu yote, ni matakwa ya kikatiba. Kama ni chochote basi ni matunda ya maridhiano yaliyofikiwa mwaka 2009 baina yetu tukiongozwa na Maalim Seif na upande wa sisi mwaka huu ukiongozwa na Rais Karume. Kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa hakumaanishi kusaliti waliouawa, waliopigwa na kuumizwa, waliokamatwa na mambo mengine kama hayo. Kama nilivyosema kwamba mkishatokea katika mgogoro, kwa vyovyote vile mnahitaji kufanya kazi pamoja ili kwenda mbele. Waliouawa, tuliokamatwa, tukapigwa na kuteswa na wengine ambao wamepitia madhila mbalimbali, yote haya yalikuwa ni katika kuitafutia kheri Zanzibar, na tunaamini katika mustakabali mwema wa Zanzibar, na mustakabali mwema wa Zanzibar hauwezi kuja bila kufanya kazi pamoja. Bila shaka msingi wake ulipaswa utokane na uchaguzi huru na wa haki ambao CCM bado hawajawa tayari, lakini ili kufikia huko kwa sasa hivi kususia pia hakuwezi kuleta faraja yoyote kwa Wazanzibari. Kwa hivyo tunakwenda katika serikali moja ya kitaifa partly kushughulikia yale ambayo waliouawa, tuliopigwa na kuumizwa, waliokamatwa na wengine waliyapigania na kuyaamini, na ndio ambayo chama chetu kinayaamini na ndio ambayo viongozi wetu wanayaamini. Kwa hivyo mimi naamini kabisa kwamba tunakwenda katika serikali hii kushughulikia yale. Ndio maana hata azimio la kamati kuu limesisitiza pia, moja katika mambo mengine ni kuchunguza na kuwachukulia hatua wote waliohusika na vitendo vile vya ukiukaji wa haki za binadamu, ikiwemo hayo mauaji, vipigo, kukamatwa, kutesa watu ambayo yamefanyika katika kipindi hiki. Kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa hakuathiri hata kidogo madai yetu ya msingi ambayo yako, ikiwemo suala la kesi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa maana ya ICC kutokana na yaliyopita katika uchaguzi, lakini pia madai yetu ya msingi ambayo yamewasilishwa katika vyombo mbalimbali vya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, Jumuiya ya Ulaya, pengine hata Umoja wa Mataifa. Nitoe mfano tu kwamba hapa Afrika Mashariki kuna mfano mzuri wa Kenya kwamba kulikuwa na kesi dhidi ya baadhi ya viongozi wa Kenya, na waliotoa malalamiko yale ambao walikuwa ndio upande ulioamini kwamba umedhulumiwa na kufanyiwa matukio yale walikuwa ni upande wa ODM ukiongozwa na Raila Odinga, na waliotuhumiwa walikuwa ni upande wa pili ambao walikuwa wanamhusisha wakati ule Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto na watu wengine. Lakini pamoja na Maelewano yaliyofikiwa ambayo yalipelekea kuundwa kwa serikali ya pamoja ikimhusisha Raila Odinga na chama chake cha ODM bado hakukufuta kesi yao katika ICC dhidi ya wale ambao walikuwa wanashirikiana nao pamoja. Kwa hivyo swala la ICC si swala la serikali, ni swala la nani amehusika katika matendo yale. Na hivyo hivyo katika swala la kesi ambayo kwa mfano imefunguliwa katika mahakama ya Afrika dhidi ya uchaguzi, namna ulivyoendeshwa na hujuma ambazo zimefanyika, ambazo viongozi wetu akiwemo Maalim Seif ni miongoni mwa ambao wamefungua mashtaka yale. Kwa hivyo haya yanaendelea, wala hayahusiani kabisa na ushiriki wetu. Watakaoshtakiwa au watakaotuhumiwa wanapaswa kwenda kujitetea wao kama wao. Haishtakiwi serikali, kinachoshtakiwa au wanaoshtakiwa ni wahusika wenyewe wa matukio yale ambao waliyafanya kipindi kile. Kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa hakuathiri madai yoyote ya mageuzi. Kinyume chake, lengo letu ni kuhakikisha kwamba sauti ya kudai mageuzi, sauti ya kudai haki za Zanzibar, sauti ya kudai mustakabali mwema wa Zanzibar itakuwa inasikika ndani ya serikali. Ukiwa nje ya serikali, nafasi yako ya kuweza kushawishi maamuzi ni ndogo. Kwa hivyo tunayo nafasi kama tulivyofanya. Mfano mzuri wa Zanzibar unaujua kwamba pamoja na khiana ambayo ilifanyika na wenzetu katika bunge la katiba, lakini msimamo ambao ulichukuliwa na Wazanzibari kuanzia mwaka 2012 mpaka 2014 katika mjadala wa katiba kwa kiasi kikubwa ulichangiwa na kuwepo serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ilibidi kuzungumzia lugha moja. Wenzetu baadaye walikengeuka, na hilo ni hiari yao na Wazanzibari watawahukumu, lakini kwa upande wetu sisi ilisaidia kuwasemea Wazanzibari ndani ya serikali na ndani ya vyombo vya maamuzi kama Baraza la Wawakilishi. Kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa hakutetereshi hata kidogo msimamo wetu, wala hakuna tofauti na msimamo ulioonyeshwa na Chadema. Nadhani pia kuna kitu hapa tukifafanue, watu wanachanganya mambo. Chadema imechukua maamuzi dhidi ya wanachama wake ambao hawakusikiliza maelekezo ya chama kupitia vikao vyake. Kwa hivyo chama kilipoamua watu wamejiamulia wao wenyewe, hakiwezi kukubali, na taasisi yoyote ambayo ina nidhamu iliyo imara ingechukua hatua kama ambazo Chadema imechukua. Lakini kwa upande wetu sisi, maamuzi ambayo yamefanywa na vikao halali vya chama, na kwa hakika yalianzia kwanza kwenda kuchukua maoni kwa wanachama na viongozi wetu wa ngazi za chini, hatimaye yamefikishwa kwenye sekretariat ya chama na hatimaye yamefikishwa katika kamati kuu ambayo ndio iliyopewa dhamana swala hili na imefanya maamuzi. Kwa hivyo kwa vyovyote vile masuala hayalingani. Sisi maamuzi yetu yamefanywa vikao halali vya chama, kama ambavyo Chadema walipochukua hatua dhidi ya wanachama wao ambao wanahisi wamekaidi agizo la chama, walipitia katika vikao vya chama. Kwa hivyo hakuna kuteteresha msimamo. Na kwa hakika swala hili linaonesha siku zote kila upande umekuwa ukifanya maamuzi. Kwa mfano sisi huko nyuma tulipokuwa katika chama tulichokuwepo zamani, mara nyingi tulifanya maamuzi yetu na alibakia maamuzi yetu, vyama vingine havikutuunga mkono katika maamuzi tuliofanya yale. Kwa mfano tulipoamua kususia na wao wakasusia, kila mmoja alifanya maamuzi yake. Lakini kwa upande wa msimamo, sisi tumeonyesha msimamo kwa sababu maamuzi yetu yamefanywa na vikao halali vya chama ambayo ni kamati kuu ya chama. Ni kweli kwamba ingependeza zaidi tungekuwa na uwakilishi mpana katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini nadhani tuna mfano hai wa 2010 mpaka 2015 kwamba tulikuwa na uwakilishi mkubwa, lakini bado iliwafanya waliokuwa madarakani walipotaka kufanya yao waweze kuyafanya. Suala si idadi ya ushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, ni nia ya wale ambao wamo katika serikali. Mimi naamini kwa upande wetu sisi ACT Wazalendo na viongozi wetu na wale ambao watachaguliwa kwenda kukiwakilisha chama katika nafasi ambazo zitatolewa, wataitendea haki Zanzibar, watazitendea haki nafasi hizo, na naamini bado watakuwa na mchango mzuri na wenye faida kwa wale ambao wanataka. Madai yetu kuwasilishwa bado yatawasilishwa, ikiwa mko wengi au mko wachache, kwa sababu bado ili mpate maafikiano ni lazima pande mbili zielewane. Kwa hivyo hiyo itakuwa sio changamoto ya upande wetu sisi, sisi tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu kwa Zanzibar na kwa Zanzibar. Changamoto itakuwa ni kwa upande wa CCM na viongozi wake, na wao kujidhihirisha kwamba watayakubali hao au wataka kuendeleza chuki na hasara ambazo zilikuwepo hapo awali. Kwa hivyo swala la idadi mimi halijanisumbua hata kidogo. Kuna mifano mingi vile vile kama hiyo. Kwa mfano huo niliotoa mapema, mfano Ireland ya Kaskazini. Sinn Féin walikuwa na viti vichache kulinganisha na vyama ambavyo vilikuwa vinaunga mkono Uingereza DUP, lakini bado sauti yao ilisikika na mabadiliko yalikuja. Kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa si kuwasaliti Wazanzibari, bali ni kuwaunga mkono Wazanzibari na kusimamia yale ambayo wanayataka.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa, kama nilivyowahi kusema hapo kabla katika masuala ya mwanzo, iliamuliwa na Wazanzibari wenyewe kupitia kura ya maoni iliyofanyika tarehe 31 Julai mwaka 2010. Na katika hali ya sasa ni kweli kwamba tulitegemea kwamba msingi wa serikali ile ungetokana na maamuzi halali ya Wazanzibari kupitia uchaguzi uliokuwa huru na haki. Hilo halikufanyika. Lakini katika mazingira haya haya na mtanziko tulionao, chama kimeamua kuchukua hatua. Kwa mfano, Maalim Seif akiwa mwenyekiti wa chama alitembelea wilaya zote 4 za Pemba, wilaya zote 7 za Unguja na kukutana na viongozi wa chama wa majimbo na matawi na wanachama wengine waliopata nafasi ya kushiriki, na walio wengi zaidi ya 80% walitoa msimamo wa kutaka chama kiingie katika serikali ya kitaifa. Kwa hivyo katika hili hakuna usaliti, tumebariki na kuunga mkono mawazo ya viongozi wetu na wanachama wetu wa ngazi za chini, ambao ndio maamuzi ya Zanzibar. Hili linachekesha hasa kama kuna viongozi ambao wameonyesha mfano wa kutokujali maslahi binafsi, basi ni viongozi wa ACT Wazalendo tangu huko nyuma tulipokuweko na hadi hii leo. Mfano mzuri ni kwamba 2015 uchaguzi ulifutwa, uchaguzi 2016 ukafanya uchaguzi wa marudio ambao tulikataa kushiriki. Kama tungekuwa ni watu wa kujali maslahi na vyeo vyetu, tungeshiriki uchaguzi ule na tungepata nafasi katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini tulisimamia msimamo wetu kwa wakati ule. Na katika hili vile vile hatuwezi kwa mfano sote kwamba tuingie katika serikali, wachache tutapata nafasi, lakini sisi wengine tuwemo au tusiwemo katika serikali hiyo, tutaunga mkono, kwa sababu kwetu sisi issue sio nafasi au vyeo au mishahara. Kwetu sisi la muhimu zaidi ni maslahi ya Zanzibar na watu wake, na maslahi ya Zanzibar na watu wake yatalindwa zaidi ikiwa ACT sauti yake itakuwa ndani ya serikali, na pale ambapo itakuwa hairidhiki iweze kusimama na kusema, na Wazanzibari wataliona hilo na watalithibitisha wenyewe wakati ukifika. Maoni yangu na wito wangu kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo, wapenzi wetu Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla wake, na wale ambao wanatupenda na kutupendelea mema, na waomba waunge mkono maamuzi ya kamati kuu. Mimi binafsi ni mjumbe wa kamati kuu. Bahati mbaya sana kutokana na hali nilionayo, bado naendelea matibabu, sikuweza kushiriki kikao cha jana, lakini ningekuwepo ningeunga mkono maamuzi hayo. Kwa hiyo nawaomba Wazanzibari, Watanzania na hususan wanachama na wapenzi wa ACT Wazalendo tuungane mkono pamoja katika hili, tukiwaamini viongozi wetu, tukitambua kwamba Zanzibar inahitaji umoja zaidi katika kipindi hichi kuliko wakati mwingine wowote, na wale ambao watateuliwa kwenda kushiriki katika serikali moja ya kitaifa tuwape nguvu, tuwaunge mkono, tuwe pamoja nao kuhakikisha kwamba Zanzibar inapiga hatua kwenda mbele, Zanzibar inarejesha umoja na mapenzi baina ya watu wake, Zanzibar inaleta suluhu ya kitaifa, Zanzibar inapiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo, na hatimaye tufike pahala tufanye kazi kwa pamoja kwa maslahi ya nchi yetu na watu wake.